Hapa ni Mwenge jijini Dar es Salaam. Ukipenda kuwa miongoni mwa wadau hawa katika kijiwe hiki cha kahawa, ni lazima ufuate masharti katika tangazo hili. Mjadala unaoendelea hapa kwa sasa ni hali ya elimu Tanzania na hasa utaratibu wa michango ya wazazi shuleni.
Mheshimiwa akitoa tamko kwamba fanyeni michango, lakini fanyeni hivi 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 hivi, watu wataingiza virus pale. Michango ikataliwi. Michango ikataliwi,
Kumbukumbu zinaonyesha kuwa kabla ya kuanzishwa utaratibu wa elimu bila malipo, wazazi walichangia pia huduma nyingine katika shule kati ya shilingi 10,000 hadi 50,000 kwa mwaka. Sehemu kubwa ya michango yao ilitumika katika ulinzi na mitihani. Hata hivyo, mifumo ya uchangishaji kwa baadhi ya maeneo ilikuwa ni kero kwa wazazi.
Ni kweli kabisa tulikuwa tuna hilo tatizo ambapo kulikuwa kuna matumizi mabaya ya michango, lakini vile vile kulikuwa kuna kulazimishwa hadi ilifika hatua, nakumbuka huko mkoa wa Kagera na mikoa mingine ambayo nimewahi kuitembelea, ilifika hatua wale mgambo au vyombo vya dola vinashiriki katika kuwawajibisha wazazi ambao wanashindwa kuchangia.
Ni kwa sababu hizi serikali ikapiga marufuku michango ya lazima kwa wazazi na ikawa ni mwiko kwa mwanafunzi kufukuzwa shuleni kwa sababu tu mzazi wake ameshindwa kuchangia aina fulani ya mchango. Lakini pia ikaondoa ada ili kumpa nafuu zaidi mzazi, huku ikipeleka moja kwa moja shuleni ruzuku ya uendeshaji wa shule.
Inatakiwa kuwa shilingi 20,000 kwa kila mtoto wa shule ya msingi na shilingi 50,000 kwa kila mtoto wa shule ya sekondari. Lakini kwa sasa ilivyotengwa ni 10,000 shule ya msingi, 25,000 shule ya sekondari. Lakini inayofika kwa uhalisia ni almost shilingi 6,000 kwa shule za msingi. Kwa hiyo eneo la ruzuku linatakiwa liangaliwe vizuri kwenye upande wa bajeti.
Na ndio maana serikali ikatoa waraka ambao una supplement kile ambacho kinakosekana. Mzazi ana wajibu wa kununua sare za shule, ana wajibu wa kununua sare za michezo, ana wajibu wa kununua vifaa vya kujifunzia vikiwemo madaftari ya mtoto wake, kalamu, pamoja na kugharimia matibabu ya mtoto wake. Lakini mzazi ana wajibu wa kushirikiana na uongozi wa shule kuweka utaratibu wa kutoa chakula cha mchana shuleni.
Waraka huu namba 3 wa mwaka 2016 wa elimu msingi bila malipo unakwenda mbele zaidi na kuruhusu wadau kuchangia kwa utaratibu wa kibali cha mkuu wa mkoa baada ya kubaini mahitaji katika shule. Ombi hilo ni lazima lipite pia kwa afisa elimu, mkurugenzi wa halmashauri na mkuu wa wilaya husika. Je, wazazi wana taarifa juu ya utaratibu huu?
Ni swali geni sana ambalo utawaambia wananchi kwamba kuna kifungu kinasema tuchangie elimu. Mimi nauona ni mpango mzuri sana hasa kwa wananchi wote, kama michango hiyo ingewekewa taratibu ambazo nyepesi sana kuliko taratibu ambazo ulizonieleza kwamba mchango uchangwe upelekwe kwa mkurugenzi alafu urudi.
Kwa hiyo wazazi wanajisikia huru zaidi kuchangia pale wanapoona, yani kuchangia shuleni kwao au kuchangia kwenye kijiji. Kwa hiyo ina maana uratibu wa kuratibu michango ni vizuri uwe katika level ya chini kabisa, level ya shule, level ya kijiji.
Wakati kukiwa na mitazamo tofauti kuhusiana na utaratibu wa michango, wako waliofanikiwa. Ujenzi ulio katika hatua za awali wa ofisi ya walimu katika shule ya msingi ya Kawawa jijini Dar es Salaam unapita katika utaratibu huu wa uchangishaji.
Tukakaa kikao pamoja na hao wadau, tukaona kuna umuhimu sasa wa kuweza kujenga ofisi ya walimu ili kuweza kupunguza msongamano wa walimu kutumia madarasa kama ofisi. Utaratibu ambao unaotumika ni ule ambao umeainishwa na serikali.
Pengine huu ni wakati mzuri kwa wazazi kuutumia utaratibu huu na kubaini uzuri na changamoto zake moja kwa moja na kuja na mapendekezo mbadala. Kutoka makala ya Ufunguo, mimi ni Faraja Sendegea.